Hii ni grease tunaweka return spring. Wakati umekanyaga hizi zinapanuka alafu zinarudisha pamoja. Tuko na axle.
Aha.
Hii ndio inazungusha mguu. Inazungusha mguu wakati umefunga, wakati unaweka gear imelock ndani.
Aha.
Sasa hii ndio inazungusha mguu ya nyuma.
Ah, na nimeona kitu kama meno hapa. Hii nayo.
Hii ni magia zinaingia nanga.
Ah.
Inaingia kwa diff katikati.
Aha.
Hiyo iko ndani kwa saa hii hatuwezi ona.
Ah.
Alafu tunakuja tuko na drum.
Drum.
Drum hii ndio inashikanga brake wakati lining inapanuka. Inaamuka juu na chini.
Wakati unakanyaka brake pedal, nini inafanyika?
Brake pedals.
Aha.
Hizi ma lining zinaamuka. Hizi zinaitwa lining.
Aha.
Alafu kuna shoe yenye inashika lining. Kuna lining na kuna shoe. Hii chuma hii. Hii ni lining, hii ni shoe.
Oh, chuma. Mm.
Alafu hapa tuko na cylinder ya brake.
Mm.
Alafu kuna piston ziko ndani.
Mm.
Alafu hii ni tube.
Mhm.
Hii ni tube ikiwa complete mpaka huko hivyo.
Eh.
Alafu hizi ni ma return spring. Wakati umekanyaga hizi zinapanuka alafu zinarudisha pamoja.
Oh, ukikanyaga hivyo zinapanuka.
Ma return spring zinapanuka alafu ukiachilia zinarudisha pamoja.
Aha.
Kuna bearing ya nje alafu kuna ya ndani. Ya ndani tujatoa iko huku.
Mm. Ya ndani?
Ndio hii iko hapa tujatoa bado.
Mm.
But ni bearing ni same tu, namba ndo tofauti.
Zinasaidia nini?
Zinasaidia mguu kusimama kama imebalance.
Ah.
Tukitoka hapa hivi tuko na lock nut.
Lock nut.
Lock nut ndio hii.
Mm.
Hii ndio ya mwisho na lock nayo mguu. Na kuna hizi washers una lock nayo kwa hizi mashimo tatu hizi, una make sure umelenga hizi mashimo alafu umelock nazo ili mguu isifunguke sasa yenye gari inakimbia.
Mm. Eh. Si.
Isuzu FRR old yeah.
Old model. Na naona wakikanyaga brake inafanya tss, hiyo nayo inatokea na wapi?
Hiyo iko upande wa pressure. Sasa yenye unakanyaga huko mbele, pressure inasaidia kusukuma mafuta ya brake, inaitwa brake fluid.
Aha.
Usiende na gari kama ina brake, sababu gari itanguruma, itaingiza gia, lakini kama gari iko brake usitoke nayo.
Ah.
Umake sure gari iko na brake ndio utoke nayo.
Aha. Na nini inaweza sababisha gari ikose brake kama?
Pressure kama iko chini, gari ya pressure kuanzia kwa FRR Fighter kuenda mbele, lazima pressure ikuwe juu ndio hiyo gari iamuke, hata kuingiza gia pia nayo.
Aha. Ah. Aha. Kuna kitu inaitwa gari kumwaga.
Hiyo
Ati gari imemwaga. Madereva tunasema gari imemwaga. Hiyo nayo inasaidia iko aje?
ina depend imemwaga nini. Kuna brake fluid, kuna maji na kuna oil.
Kuna brake fluid, ati gari imemwaga brake fluid. Hiyo nayo inasababishwa na nini?
Hiyo inakuanga kama maraba zimefaili ziko hapa ndani. Kuna raba hapa ndani ya mbili juu na chini.
Mhm. Mm.
Ukisikia gari imemwaga hizo raba, sasa hiyo ndio brake hakuna, kwa hiyo gari imemwaga brake fluid.
Mm.
Yeah.
Na naona wana block, sijui wana blockia wapi.
Wanablokia huku. Kuna huku ndani mahali huku hivi unablokia huku. Hapa hivi. Hapa hivi. Unablokia hapa. Ama kuna kwa center hapo katikati penye wameweka footing yao.
Oh, hapo.
Hapo katikati hapo unablokia hapo hivi.
Eh.
Yeah.
Na madhara ya kublock tire, kama tuseme umeblock tire moja, ni nini inaweza happen kama umeblock tire na unaendesha gari imebeba uzito?
Ukikanyaga brake inaweza inakuvuruta sideway.
Aha.
Kama uliblock ya right, ukikanyaga unaona inakuvuruta upande wa left.
Aha. Oh.
Yeah. Sasa ndo maana lazima gari ikuwe na brake side zote.
Aha.
Ukikanyaga inakuwa na brake emergency, alafu tena ikuvuruti side huku ama huku hivi.
Ah.
Yeah.
Ah. So guys, I know there are so many drivers wenye hatukuwa tunaelewa hii mambo. Unajua wengi tunafikiria gari sio kuendesha tu. Lazima ujue these basic mechanics so that as a driver ujue gari kitu gani inaweza saidia, kitu gani labda kama imemwaga brake ujue, brake fluid ujue iko namna gani.
Yeah.
Then labda hujui brake fluid ni nini. Brake fluid ya gari inakuanga hapa. Naona inakuanga hapa, iko na minimum na maximum. So kama dereva lazima ujue brake fluid isiende below minimum. Lazima you have to check it regularly kama dereva, because hiyo I think ndio karibu maisha ya hii gari. In school bus, ukiona anywhere school bus 51 seaters Isuzu, jua tu hiyo ni FRR. So kwa nini unaosha hivyo?
Sababu ikae dry. Ndio kanyaga brake isikuwe na sliding.
Oh, ikuwe dry. Oh.
Yeah.
Ah.
Bure ikikuwa na magrisi hapo akikanyaga ina slide haishiki. Hii mguu ilikuwa haishiki brake before.
Vizuri before.
Ndio maana imekuja kwa mechanic uangalie.
Na ndio zing'are vile unaosha hivyo unaosha, unatumia nini kuosha?
Unatumia petroli unachanganyisha na kerosene, sababu unaua hizo macells za petroli na kerosene zikuwa pamoja zisiharibu seal za marabas.
Oh.
Yeah. Bora kutumia petroli peke yake ama kerosene, hiyo acid itaharibu marabas.
Lazima upanguze kabisa ukishaosha.
Kishaosha.
Ndio nitembee vizuri.
Ingia huku ndani kwa hub, alafu bearing itakuwa inajiguza kidogo, ndo bearing isiseize. Unaweka bearing hii inakuwa ndani slope. Ukiweka hivi upande ingine yenye iko juu inaleta mambo ingine,
Kama gani?
inaweza seize sababu mguu itakuwa izunguke. Unaweka nut
Kabla hujaweka nut unahakikisha hiyo nini bearing imeingia sawa sawa.
kubalance. Hii inaitwa lock nut. Lock nut
Lock nut. Bearing isipoingia sawa sawa, hiyo lock nut wakati inafunga hiyo bearing inaacha nafasi ndani
haiwezi. Hey,
Oh.
na mguu itakuwa inasunguka ikitoa sauti.
nikugawie naomba.
So lazima kabla hujaweka lock nut hakikisha bearing imeingia imefika mwisho.
Hiyo science nayo ulisomea wapi bwana?
Ni ya jua kali. Ndio ina lock yenye gari inakimbia isifunguke. Kuna lock yake, una make sure imelenga hapa hivi.
Lock iko hapa?
Hapa.
Ndio hiyo sasa.
Oh, nimeona.
Ni hapa. Alafu hizi mashimo una make sure zinalenga zote, ziko tatu. Hiyo ni 2, ni 3. Na hii seal ya nje ya CC
Yaani sili ya nje.
Oh.
inazuia grease isitoke nje.
Wakati hiyo grease inayeyuka sasa ikianza kuzunguka kwa bearing isitoke nje.
Eh.
Hasa bila hiyo seal itakuwa inatoka.
Ati axle imekatika.
Sometime inakuanga ilitolewa kwa gia nyepesi hadi gia mzito.
Yetu hiyo bado hakuna.
Alitoa kama namba 6 akaweka namba 2.
Number 2.
Oh.
Ama sometime unaweza kuta tube imejikunja.
Oh.
Yenye cross member yenye inashikilia tairi zote nne za nyuma.
Aha.
Inaweza kuwa sometime pengine imejikunja ama imekatika, na inachangia pia gari kukata, lakini sana sana kama imebendi tube ndio inakatanga axle kwa urahisi.
Kitu lazima uikaze ikaze kabisa.
Uikaze tighten. Hii ndio inazungusha hii mguu.
Ah.
Wakati imekanyaga chini, hii ndio inazungusha hii mguu. Lazima uikaze tighten. Bure ikikuwa loose inakata hizi vitu zote.